Hujambo, habari mtazamaji wa DW24 Swahili. Leo nimekuandalia makala ya kipekee ambayo inahusu taifa la Ethiopia na uchumi wake ambao umekuwa ukikua kwa kasi zaidi kuliko mataifa mengi kutokea upande wa Afrika Mashariki. Kama ambavyo imekuwa ikitajwa, Kenya ni moja kati ya taifa ambalo lina uchumi mkubwa sana kwa upande wa Afrika Mashariki. Tunapozungumzia baba wa uchumi Afrika Mashariki, tumekuwa tukilitaja zaidi taifa la Kenya pasipo kuitupia jicho kwa undani Ethiopia. Ethiopia ni moja ya taifa lenye heshima kubwa Afrika, kuanzia katika tawala, historia yake na hata dini. Taifa hili limeweza kujizolea umaarufu katika maandiko ya vitabu vitakatifu vya dini mbalimbali ikiwemo Wakristo, Waislamu, dini ya Kiyahudi na nyingine ambazo hutumiwa kote duniani, achilia mbali historia yake ya kutotawaliwa na wakoloni. Na pamoja machafuko aliyowahi kujitokeza nchini humo, hili ni taifa la pili lenye nguvu ya kiuchumi katika ukanda wa Afrika Mashariki baada ya Kenya, na ambalo linaonekana kuikaribia zaidi Kenya. Kiuchumi, Ethiopia ni taifa linaloshika nafasi ya 7 katika bara la Afrika, likiwa nyuma ya Kenya iliyoko nafasi ya 6. Japo kwa mujibu wa ripoti mbalimbali ikiwemo Business Insider Africa na nyingine huitaja Ethiopia kutegemea kukua kwa asilimia 13.5 kwa mwaka 2023 na pato la taifa kufikia dola 126 bilioni GDP, huku Kenya uchumi wake ukikua kwa asilimia 2.5, ikiwa bado kidogo ukiendelea kuathiriwa na mdororo wa uchumi uliosababishwa na COVID-19. Hivyo kwa mwaka 2023 Kenya ikitegemea kuifikia pato la dola 117 bilioni GDP. Idadi ya watu inatajwa kuipa zaidi nafasi ya Ethiopia kiuchumi katika ukanda wa Afrika Mashariki, kwani mataifa mengi duniani yamepiga hatua kupitia idadi hiyo kubwa ya watu. Ethiopia ilikuwa ikitajwa kuwa na zaidi ya watu milioni 119 hadi mwaka 2022, huku ikitajwa kufikia watu milioni 120 katika mwaka 2023 na kufanya kuwa taifa la pili kwa idadi ya watu barani Afrika baada ya Nigeria. Kwa zaidi ya miaka 10, uchumi wake umekuwa ukikua kwa asilimia 8 mpaka 11 kwa mwaka, kasi ambayo taifa la China ilikuwa nayo lilipofanya mapinduzi mapya ya uchumi katika miaka 30 iliyopita. Kwa upande wa maendeleo ya teknolojia na viwanda, Ethiopia wana maabara za kutengeneza roboti ikiwemo maabara ya Ecogy Labs. Pia inamiliki vituo mbalimbali vya tafiti za kiteknolojia. Kama itoshi, taifa la Ethiopia linatangaza kutengeneza mtandao wake wa kijamii wenye lengo la kuleta ushindani wa Twitter na Facebook. Tangu mwaka 2015 imekuwa ikitengeneza vifaru vya kijeshi ambavyo imewahi kutumia katika operesheni za kivita za kule Somalia. Vile vile wamefanikiwa kujenga maeneo ya viwanda 4 binafsi na 5 vya serikali, na sasa wana mpango wa kujenga Industrial Park 30 ifikapo mwaka 2025 ili waweze kuuza bidhaa nyingi nje ya nchi. Pamoja na kwamba taifa lao halina bandari, lakini linaonekana kupiga hatua zaidi kuliko yale mataifa mengi yenye bandari Afrika. Miundombinu mikubwa waliofanikiwa kujenga ni reli ya kisasa katika jiji la Addis Ababa ambayo kwa siku ina uwezo wa kusafirisha watu 60,000, iliyopunguza foleni, pia kuuza umeme nchi jirani. Na pamoja na kujenga bwawa kubwa la umeme, bado wana mpango wa kujenga mabwawa mengine ili kuwa mabwawa makubwa matatu ili wawe na umeme wa kutosha utaofikia megawati 8320. Kasi ya ukuaji wa Ethiopia na mipango yake inaonekana kupunguza gepu lake na Kenya na hata kwenda mbali zaidi mwaka hadi mwaka, na hatimaye kuweza kufanikiwa kuwa baba wa uchumi Afrika Mashariki kuliko mataifa mengine. Na shirika lao la ndege linaonekana kuitangaza zaidi nchi yao, kwani kuzifikia nchi zaidi ya 50 Na ndilo lenye ndege nyingi kuliko nyingine za Afrika Mashariki. Lakini je, nchi ya Kenya ambayo ndiyo baba wa uchumi Afrika Mashariki amejipangaje amwonapo jirani anakuja mbio? Bila shaka ushindani baina yao utakuwa na tija kubwa kufanya mataifa yaweze kuendelea zaidi. Asante sana kwa kuifuatilia makala nzuri ambayo inahusu taifa kubwa, taifa la kipekee kuhusiana na uchumi wake, taifa la Ethiopia. Hii ni DW24 Swahili, lakini pia nikushukuru sana wewe ambaye umekuwa ukifuatilia YouTube channel yetu, na wape taarifa wengine kwa ajili ya kusubscribe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutoka kwetu DW24 Swahili.